Yule pale umemuona Max Nzengeli? Max ana goli 9, ana assist 6 kama ufahamu msimu huu. Kacheza dakika chache kuliko ndugu yako. Yaani Baka ana goli nyingi kuliko ile Mpanzu.
Ndugu yake huyo eh?
Mimi ndugu yake.
Upo na undugu na
Ndio. Mpanzu.
Kwa sasa current form Mpanzu hapa Ikangalombo, achana na misimu iliyopita wakiwa AS Vita.
Nani? Sasa unasema Ikangalombo mashine? Famasia jitu la mtumba. Yaani anachukua kijiji cha kwanza, cha pili, cha tatu. Mimi nakwambia hivi kweli hivi. Kama Simba wangepata wachezaji ambao wenye viwango kama kina Nkane, kama kina Ikangalombo, si ndio? Wangekuwa na imbo usiku na mchana, mapambio.
Unatuchanganya mwalimu. Juzi tu umeniambia kwamba Mpanzu na Nkane utaondoka na Nkane. Leo namuongezea na Ikangalombo.
Yes, kwa sababu nizungumza.
Yupi sasa hapo tunaanza naye?
No, nimesema hao wawili wote mawinga kwa sababu Kibu Dennis namba zake amfikia hata Dennis Nkane. Unaelewa? Yaani kama una kosti yako maana yake winga Nkane, winga Ikangalombo. Wale Mpanzu na Kibu Dennis wako benchi.
Eh?
Ndio. Kibu Dennis mwisho wa msimu niangalie huko wewe.
Kwa Nkane na
Kibu Dennis mwisho wa msimu anakuwa na goli moja. Mwaka huu Besa na goli hizi ndio anamaliza mwisho wa msimu.
mbili.
Sasa utasema huyo ni winga huyo? Yaani winga mwisho wa msimu katika mechi 30. Umeelewa? Ana goli hili. Msimu huu ndo kabadilika na goli hizi.
Mbona lakini wanamsifia msimu mzima.
Ndio sawa wao. Hapa shida. Kwani jana hujaona? Yaani jana amefungwa goli 2, wakafungwa la 3, penalti 3. Mashabiki wa Simba wanaanza kushangilia. Wamefungwa boys?
Na wameimba welcome home, welcome home.
Kichaa kutana Isibekani hapa 2022. Kule tua 2 hapa goli 1 bila. Hapa 1 bila, goli 2 refari amekataa. Isibekani kapigwa faini milioni 243. Au mshasahau?